Akaniita, njoo nikutume, ndo nikaenda. Akasema hivi, ingia ndani mwangu, ndo nikaingia. Akafunga mlango na madirisha, akasema lala chini, nikakataa. Akasema vaa nguo, nikakataa. Akanivulisha yeye mwenyewe, afu akanilaza afu akaniingiza hivi chumba.
Mimi nilikuwa nacheza pale kwa kina Eliza, yeye akaenda akanivuta akaniziba mdomo akaniingiza ndani kwake akafunga mlango. Akaniambia nivue nguo, nikakataa, akanivua nguo akanilaza chini.
Mimi nikopo nimeenda kucheza kwa kina Eliza hawa, nikopo nimeenda kucheza sasa. Sasa tukiwa tumeitwa na mama, tukitaka tu hivi kwenda nyumbani, yeye anakuja na tulazimisha kutubeba. Anakuja na tubeba hapa. Taksibega. Nikitaka kupiga kelele watu nanilia naniziba hivi mdomo. Alafu kisha niziba hivyo mdomo, anakuja ananipeleka chumbani kwake ananilaza. Mimi nikipiga kelele ananifunga hivi mdomo, alafu anakuja ananifunga hivi mikono, alafu miguu anaipanua hivi. Nikisema hivi, nikisema kwa mama anakuja ananiua.
Tukio hili mimi jinsi ninavyolifahamu, kuna mtoto mmoja alikutwa wakiwa wanafanya wenyewe kwa wenyewe watoto. Ndio hapo tulipochukua hatua kuuliza watoto, kwa nini mnafanya haya, mmeyajuaje? Ndio mtoto mmoja akasema kwamba tunafanyiwaga na Alex. Alivyosema tunafanyiwa na Alex, kuja kuangalia mtoto, mzazi alipomwangalia akakuta kweli mtoto alivyo sivyo kama alivyo mtoto. Ndivyo wengine tukachukua jukumu kama wazazi kuuliza mtoto mmoja baada ya mwingine kwamba yamkini na huyu kapitiwa. Unapohoji mtoto ukimwangalia unakuta ni kweli mtoto amepitiwa. Tukachukua hatua ya kwenda polisi kushtaki. Tuliposhtaki tukapewa POP3, tukaenda hospitalini tukapimisha, dokta akathibitisha kweli watoto wamelawitiwa.
Ni mzazi mmojawapo ambaye mtoto wangu amefanyiwa ukatili wa jinsia kwa namna hiyo kama wenzake hawa. Maana alikuwa amekaa kipindi cha zaidi ya mwezi mmoja hapa, akawa ametakiwa kwa ajili ya maandalizi ya shule kwa kipindi hiki nafunguliwa shule. Ndio hizi taarifa zikawa zimekuja baadaye kwamba kati ya watoto waliofanyiwa ukatili na mtoto wako akiwemo.
Ni mimi naumia sana, maana niliyokuwa nayo ni mambo ya kunisikitisha, kwa sababu wao ni watoto wangu. Nilivyokaa nikawa nimo nyumbani nasikiliza, nasikia watoto wengine wanahojiwa. Walivyohojiwa mimi wanangu hawakuonyesha kushtuka. Nikawa nafanya kazi zangu, baadaye wakanifuata wakaniambia, hao watoto wanacheza sehemu moja. Huyu hapa mwenzao kagundulika amelautiwa. Nikakaa chini, nikabidi niwahoji na kwangu. Nikawauliza, nyie mnachezaga na huyu mtoto? Iweje huyu mtoto afanyiwe hivi na nyie msijue na msije mkasema wakati mnacheza wote? Watoto wakabaki kimya, hawakunijibu. Wakawa wanaonyesha wao, alidai kwamba tukiongea atatuua. Nikamwambia nani anawaua? Akasema huyo huyo Alex.
Mimi ninachoshauri na ninachoomba, tunaomba yani sana sana sana, kesi kama hizi hapa leo hii amefanyiwa mwingine, kesha atafanyiwa wa kwangu. Mi mwenyewe nina watoto wa kike peke yake. Huyu baba sio mara ya kwanza, alishamfanyia mtoto mwingine na akaondoka na jitamba na mabango mengine. Unaona, akarudi mtaani, tukajua ni ameisha, kwa sababu amefanyaje, ni mara moja, na yule mtoto amesema hajafanyiwa hilo tukio.
Kabisa wameshaharibika kisaikolojia, mpaka imefikia wenyewe kwa wenyewe wanasagana, ina maana tayari kaisha waharibu. Kwa mimi kupitia hili tukio hili, naomba serikali, wale wote wanaofanya matukio ya kuwafanyia ukatili hawa watoto wadogo hawajui hili wala lile, kwa sababu unapomfanyia ukatili mtoto hujui wewe umeathirika, saa zingine una maradhi, unaona. Naomba serikali ichukue sheria kali kuwadhibiti wanaowafanyia ukatili watoto.
Lakini kinachosikitisha ni kwamba swala la malezi kwa wazazi bado lina changamoto. Watoto hao imechukua muda mrefu sana kutokusema kwa wazazi, kwa sababu mtenda ukatili alikuwa anawaambia wakiwaambia wazazi watawaua. Kwa hiyo wito wa kwanza, wazazi tuweke mifumo pamoja na Ubize wa kutafuta kipato, kama tunavyoona idadi kubwa ya kina mama hapa ni wajasiriamali wadogo wadogo masokoni, lakini ni vizuri sasa tukaongea na watoto tukawaelekeza wasien vitu gani wavikatae hata wanapoitiwa majumbani kwa majirani. Pia wenzetu wa jeshi la polisi, wenzetu wa mahakama, wenzetu wa hospitali, yanapokuja mashauri haya na hususan kwenye tukio hili, tungeomba upelelezi ufanyike kwa haraka, mtu huyu afikishwe mahakamani na hatua za kisheria ziweze kufanyika. Haki inayochelewesha ni kama ni haki iliyonyimwa.